Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri duniani. Iran, Afghanistan wanaingia katika uhusiano mwingine na kutaka kushirikiana zaidi katika mambo mbalimbali. Ikumbukwe mataifa haya ni mataifa jirani, lakini kutokana na hali katika Mashariki ya Kati yameona ingie katika ushirika ambao utaweza kusaidia hali ya ulinzi na amani katika mataifa hayo. Wanadiplomasia wa ngazi za juu kutoka Iran na Afghanistan wamezungumza kuhusu uhusiano kati ya nchi hizo jirani mbili na matukio ya hivi karibuni ya kikanda kama vile mgogoro wa Gaza. Katika mazungumzo ya simu ya siku ya Jumapili, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi na kaimu waziri wa mambo ya nje wa Taliban Amir Khan Muttaqi walijadili masuala muhimu zaidi ya pande mbili za kieneo. Na Araghchi amesisitiza ulazima wa kuyafanyia kazi katika kikao cha mawaziri wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu ili kupima mipango ya kutatua mgogoro wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Pia ameangazia juhudi za Iran za kuandaa njia ya kuwatimua wakimbizi wa Afghanistan taratibu kwa njia ya heshima kwa kuzingatia haki zao. Kwa upande wake, Muttaqi aliashiria hali mbaya ya Gaza akitoa wito kwa nchi za Kiislamu kujibu mzozo huo kwa uwajibikaji zaidi. Afisa huyo Afghanistan pia amesisitiza haja ya kukomeshwa mara moja masaibu ya Wapalestina na jinai za mauaji ya halaiki huko Gaza. Afghanistan inataka kuingilia mzozo huko Gaza kwa kushirikiana na Iran. Hii ni kauli ya Muttaqi akieleza namna ambavyo wataweza kutatua mzozo huo wakishirikiana kwa pamoja. Lakini amesisitiza wasiwasi wake kuhusu mchakato wa kuwarejesha raia wa Afghanistan katika nchi yao na kutaka utu wao uheshimiwe, na akisema kwamba ili Iran pamoja na Afghanistan ziendelee kuwa nchi marafiki na raia wake waendelee kuheshimiana, ni pamoja na kuwapa heshima wakimbizi hao ambao walihama nchi wakati wa vita na hasa katika kipindi cha vita kati ya Afghanistan pamoja na Marekani, ambapo kundi la Taliban baadaye lilikuja kuchukua nchi na hatimaye kuongoza taifa hilo hadi wakati huu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.